1,900,000 kwa wageni wanaoitwa Carbon Tanzania, hekari 1,900,000.
Milioni 8.
Na hapo nyuma kuna Blue Carbon ya Waarabu hawa hawa wameuziwa ardhi yetu milioni 8.1, jumla ni milioni 9.9 imeondoka. Ninyi Watemeke mna ardhi kweli nyinyi? Kumbuka ardhi ni kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya ufugaji, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kujenga shule. Ardhi utazikwa kwenye, utazikiwa angani mzee. Mtu anapogusa ardhi, ndugu zangu, tusinyamaze kwa hilo. Kuuza ardhi milioni 9 hekari, yaani milioni 10 kasoro laki moja, halafu nasema tunyamaze. Leo hii ndugu zangu, nimewahi kutembea kwenye nchi karibu sehemu nyingi sana. Kuna migogoro ya ardhi ambayo haitatuliki kwa sababu ardhi inazidi kuwa ndogo na watu wanazidi kuongezeka. Ninyi mnafahamu wazi kwamba ajira kubwa ya nchi yetu ni kilimo, si ndio hivyo? Na kilimo nafanyia wapi? Si kwenye ardhi. Lakini pia na ufugaji, wanafuga wapi? Leo kuna migogoro, ukienda Rufiji migogoro, ukienda Morogoro migogoro, nenda Mtwara migogoro, wanagombea ardhi wakulima na wafugaji. Na haya mambo zamani hayakuwepo, yamekuwepo baada ya wafugaji kuhamishwa kwenye maeneo yao. Mnaambiwa hameni hapo, tunatenga kuwa pori tengefu. Baada ya pori tengefu anapewa mwalau mmoja anamiliki eneo hilo. Hawa wafugaji hawa ambao ni kazi ya kufuga maisha yao yote, watakwenda kufanya kazi gani nyingine? Wataamua kuhama maeneo yale kwenda sehemu zingine, watakutana na wakulima pia. Sasa ng'ombe anajua majani ya porini na majani ya kupanda, wanajua kweli? Na akilisha majani tena hapo kama ni mahindi au karanga za mtu, sigofu naanzia hapo. Lakini kama ingekuwa ni busara, hizi hekari milioni 9 wangepewa wafugaji, migogoro isingekuwepo. Uongo kweli? Isingekuwepo. Sasa hawajaishia hapo. Ukienda kule Bunda Nyatwali, wanahamisha kijiji kizima, kinahamishwa wapewe wawekezaji. Nenda Mbarali, kuna migogoro ya ardhi, wanahamishwa wazawa, wanapewa wawekezaji. Nenda kila mahali, ardhi inaondoka. Kwa Wamasai wanahamishwa Loliondo, Ngorongoro, makazi yanaondolewa. Jambo hili tusilinyamazie. Nimesikia hata mjumbe mmoja amesema hapa Temeke ardhi inaondoka, wanapewa wawekezaji. Hili jambo tusilinyamazie. Mtu anapogusa ardhi amegusa uhai wetu, amegusa urithi wa watoto wetu. Gusa gusa mengine, usiguse ardhi. Kwa tuseme wazi kwamba maeneo yote ya Tanganyika yasiuzwe kwanza. Mnasemaje? Yasiuzwe? Na bahati mbaya sana ukisikia ardhi mpaka bandari kuna ardhi. Hauwezi kuita bandari mahali kama hakuna maji na ardhi. Kwa lazima vikutane ardhi na maji. Unaita wapi hiyo bandari? Mnapoona bandari za Tanganyika zinauzwa, inauzwa ardhi ya Tanganyika, lakini za Zanzibar haziuzwi. Hili jambo si la kunyamazia. Na niwaambie ukweli ndugu zangu wa Tanganyika, kinachosumbua hapa ni Uzanzibari na Utanganyika. Nisikilize kwa makini, kinachosumbua hapa nini? Uzanzibari na Utanganyika. Nikuulize swali, wewe uzao wako ni wapi? Uzao wako ni wapi? Usiukane. Tumechanganywa hapo katikati hapo mpaka unasahau kusema wewe ni wa wapi. Tumevurugwa sana ndugu zangu.
Unaona aibu.
Kuna watu wanasema wao ni Wazanzibari, wanasema bungeni, wanasema kwenye mikutano hadharani, wanajivunia kujiita ni Wazanzibari. Wao wanajivunia kujiita nani? Unaona kwa lugha hivyo? Unaona ulivyochanganywa. Watu Tanzania, Tangaza, uelewe.
Kuishia hapo, hata kwenye maneno walichanganya. Tanzania ina maneno yametokea Tanganyika, yani TAN ni Tanganyika, ZAN ni Zanzibar, halafu wanaongeza IA. Maana yake ni kwamba Tanzania imezaliwa na maneno ya nchi mbili. Maana yake ni kwamba ili Tanzania ife, labda utoe Tanganyika na Zanzibar. Tunaposema Zanzibar ni nchi na wanalazimisha kwamba Zanzibar ni nchi, maana yake ni kwamba wameamua kuliharibu neno Tanzania, wameondoa ZAN, si ndio hivyo? Kwenye Tanzania Z A N unapata neno gani? Unapata TANIA. Kirefu chake ukisema vizuri hapo ni Tania. Limezaliwa taifa jipya linaitwa Tania tangu Zanzibar ilipojitoa kujiita kwamba ni nchi, halafu hatuambiwi wao ni wa wapi, wewe ni Tania, Tanzania, Tanganyika, hata uelewi. Sasa ni bora tudai Tanganyika yetu, sio? Si ndio hivyo? Ili tujidai kwamba si wa Tanganyika. Sasa kwa sababu hiyo, sasa ikifika mahali mtu anajivunia ni Mzanzibari na anakuja kutawala Tanganyika, msitegemee kuna usalama wa ardhi yetu. Yaani umchukue Ruto wa Kenya umleta atawale hapa, mko salama? Mko salama? Si mtauzwa? Unaruhusiwa kumiliki ardhi kutoka nje ya nchi kuja kumiliki kwetu huku ardhi, lakini kwao sisi haturuhusiwi kumiliki kwao. Hiyo ni sawa, si sawa? Tutabaki hiyo. Yaani mtu atoke Zanzibar anaruhusiwa kumiliki ardhi hapa, wewe ukienda Zanzibar uruhusiwi kumiliki nini? Ardhi. Ndugu zangu, amkeni, ardhi itaisha, inabebwa mazima mazima, ukifa utazikwa wapi? Hili jambo tusilikubalie, tudai katiba mpya, tuiombe, tuipate Tanganyika yetu. Na hii ni waombe tuungane pamoja, iwe ni polisi, usalama wa taifa, iwe ni CCM, iwe ni Chadema, Utanganyika wetu dai kwa nguvu kubwa. Nimefurahi pia fulani amevaa t-shirt hapo. Vijana wako wapi hao? Hebu vijana kimbieni hapa mbele. Navaa t-shirt za Tanganyika. Sogeni hapa mbele. Mmevaa kwa maonyesho kwa ajili ya nini? Sogeni hapa mbele. Mmevaa kwa ajili ya maneno yameandikwa, geuka nisome. Imeandikwa Tanganyika yetu 61 2023, katiba mpya. Tanganyika yetu 61 hadi 23, katiba mpya. Safi. Hawa ndio wanaweza kusema hawa ni Watanganyika. Naomba jambo hili la Utanganyika ndio tutumie kwa ukubwa mkubwa zaidi. Tujivunie asili yetu. Tuna uhuru wetu mkamilifu tuliupata kutoka kwa mkoloni, na tunasikika kusherehekea tarehe 9 mwezi wa 12, si ndio hivyo? Turudi kwenye asili yetu ili tuungane nchi ya Zanzibar vizuri, tuwe na muungano mmoja ambao huu utakuwa muungano sawa, ili yale mambo yasiyo ya muungano Watanganyika wayasimamie kama walivyosimamia Wazanzibari. Ndugu zangu, nikazie kwa hilo kwa kusema wazi kwamba tunakuwa na maisha magumu kwa sababu sehemu ya kupata maisha mazuri kama sehemu ya ardhi inakuwa sio, haitufai tena. Nchi wanasema ni nchi ya wafanyakazi na wakulima, si ndio hivyo? Kuna bendera ya chama fulani ina nyundo na jembe. Watani wanasema eti tunapigwa kwa nyundo alafu jembe inakuzika. Sijajua hiyo ni wataalamu wa mambo ya propaganda. Anasema vile bado, na maana yake ni kwamba ile jembe la kuzikia, nyundo unapigwa kichwani. Alafu bahati mbaya sana zimewekwa kwa kupishanishwa hivi, yani X, ambapo kwenye utaalamu wangu nilikuwa naangalia vipicha vya zamani, ukiona picha wamekaa watu wengi, picha moja imepigwa X, huyo ni marehemu. Sasa sijajua kwa kupishanisha hivi walikuwa wanamaanisha kwamba ndio marehemu.
Pia rangi yake, Mheshimiwa Mwenyekiti, rangi yake ya bendera ile ni kijani. Hapa Temeke nyinyi mna hospitali nyingi sana, si ndio hivyo? Una mgonjwa wako umempelekea uji asubuhi, si ndio hivyo? Alafu ikafika mchana ukaambiwa njoo, hali ya marehemu imebadilika. Ukakuta pale marehemu wamezungushia kitambaa fulani cha kijani. Hata kama hujaambiwa. Ina maana gani hapo? Ama vitambaa vingine jamani, tusikimbilie vifo bure. Mimi nawaambia ukweli. Na msidanganywe eti ni nchi ya wakulima na wafanyakazi. Ukweli? Wakulima na wafanyakazi kweli? Wanasema jembe nawakilisha wakulima, alafu nyundo nawakilisha wafanyakazi. Kwa hali ilivyo nchi hii, ndugu zangu, wakulima wana nafuu yoyote? Wafanyakazi mpaka mwaka huu tarehe 1 mwezi wa 5 waliandaa kule wapi? Kule Arusha, sio? Baada ya kusherehekea sikukuu ya wafanyakazi ikawa ni sikukuu ya wadudu. Wadudu wanapita mbele ya waziri wa makamu wa rais anasimama kuwapokea wadudu. Wafanyakazi wako tu wamepewa siku yao. Mbwembwe nyingi tulitegemea siku waseme wameondoa kikokotoo, si ndio hivyo? Waseme wameongeza mshahara kwa sababu ya Uzanzibari na Utanganyika. Wafanyakazi wa Zanzibar wameongezewa shilingi 50,000. Wafanyakazi wa Tanganyika mmetoka kapa. Ndio hivyo, imeshatoka hiyo mpaka mwakani tena. Subirini. Sasa mimi nimeweza kusema tu kwamba tunapotafakari juu ya habari ya nchi hii ya wakulima na wafanyakazi, mimi kama askofu nasoma Bible nasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na ukisoma Wakorintho wa pili sura 3 mstari wa 10 namalizia, asiyefanya kazi na asile. Sasa kwenye nchi yetu hii ya wakulima na wafanyakazi, wakulima na wanaofanya kazi ni wakulima, sio? Na wafanyakazi wanakula wali hawali, ila wale wasiofanya kazi ndio wanakula. Wanafanya nini? Wanakula. Anayefanya kazi kwa mujibu wa Biblia alipaswa kula na hali. Unafanya kazi we, mwisho wa siku huli. Asiyefanya kazi anakula. Mfano mdogo tu kwa zao la pamba kule kwetu Simiyu, wametoa bei ya mwaka huu ni 1150. Mwaka juzi ilikuwa 2200. Ndani ya zao hilo kilo moja wamerundikiwa ushuru wa aina 17. Kwenye bodi inayoamua zao la pamba ni wala hata shamba la pamba hawana. Wana maviwanda tu makubwa. Wanapanga bei wa shilingi ngapi, wanachomeka mkulima akatwe ya store anakatwa, ya pembejeo anakatwa, ulichukua dawa kuchukua dawa unakatwa. Hela nyingi imeenda kwa wasiofanya kazi na wanaofanya kazi hawali. Ndugu zangu, nataka niwaage kusema tunayosema yote haya, naunga mkono sana salamu ya Chadema inaitwa no hate no fear. Nasisitiza kwa nguvu kubwa kwamba hatuwachukii ila hatuwaogopi. Kwa hiyo wasiwaze kwamba tunawachukia, hapana, watulie, ila tunachukia wanachokifanya na hatuwaogopi. Kwa hiyo inua mkono wako juu ni kwa salamu hii nzuri ambayo inafaa hata kanisani. Ingekuwa kwa ruhusa ya mwenyekiti ningesema leo sadaka itolewe sana Jumapili na ningeiombea, lakini mheshimiwa mwenyekiti, kama ukifika wakati kuomba sadaka kwa watu, mimi nitaachia sala kwa watu. Sawa kama mwenyekiti, kwa sababu naunga mkono pia kumchangia gari Mheshimiwa Lissu. Sasa inua mkono juu nikuage. No hate. Unachuki nini? Tusiwachukie, wale ni ndugu zetu, wale ujue ni wenzetu watarajiwa. No hate. No fear. Asanteni sana.